Ndugu zetu watu wa Mbugani, mtu akifika Mbugani hapa ndiyo senta ya mafuriko na maji kujaa, ambao wananchi mmekuwa mkipata kiu kubwa sana ya kuhitaji barabara zetu zifanyiwe kazi. Sasa nataka niwaambie, niko hapa na mbunge ambaye anagombea. Wananchi wa Mbugani, nafahamu ilani yetu imetenga kilomita za barabara za kiwango cha lami, lakini upo uwekaji wa mitaro pamoja na karavati ili wananchi wa Mbugani ambao mmekuwa na kiu kubwa ya kuleta maendeleo katika sekta ya miundombinu, basi ikawe ni kauli mbiu ambayo wananchi wa Mbugani mkapate barabara safi, mkapate taa za barabarani ambao mnatamani mfanye biashara zenu katika mazingira salama. Ndugu yangu Chacha, kuna kauli moja mimi nasema, mtoto unaweza ukampa kila aina ya urithi, lakini urithi huo unaweza ukawa si urithi wa kudumu. Mtoto unaweza ukamwozesha au akaolewa, lakini ndoa ikavunjika. Mtoto unaweza ukampa mali, lakini mali zinaisha. Unaweza ukampa kila aina ya urithi mtoto, lakini vitu hivyo huwa vinaisha. Lakini kitu mtoto unaweza ukampa mtu cha kulisi cha kudumu ni elimu. Nelson Mandela katika kitabu chake alichoandika aliwahi kusema kwa lugha ya Kijaluo, "Education is the most powerful weapon which you can use to change the world." Maana yake nini? Elimu ndio njia sahihi ambayo unaweza ukaitumia kubadilisha maisha ya watu. Nataka niwaambie watu wa Mbugani, tumejipanga katika kipindi cha miaka 5 ijayo katika upande wa elimu. Nafahamu yapo mahitaji makubwa kuwepo na shule za msingi hapa ambazo zipo, lakini zinahitaji ukarabati. Lakini upo ujenzi wa shule za sekondari na uboreshaji wa miundombinu kuhusu swala la elimu. Nataka niwaambie watu wangu wa Mbugani hapa, mkitupa ridhaa katika kipindi cha miaka 5 ijayo, kazi yetu ni kuwaletea maendeleo katika upande wa elimu. Nani kama CCM? Nani kama Chacha? Nani kama Mama Samia? Ndugu zetu watu wa Mbugani, nafahamu zipo changamoto nyingi sana katika upande wa afya, lakini tumekuja mbele yenu kuambia na kuwataarifu umma watu wa kata ya Kalanagalala, upo ujenzi wa vituo vya afya, upo ujenzi wa zahanati, lakini upo uboreshaji wa hospitali zetu, especially hospitali yetu hii ya manispaa ambayo iko hapa. Nataka niwaambie watu wa Mbugani, mkitupa ridhaa tarehe 29 mwezi wa 10, tunaenda kufanya mabadiliko makubwa sana katika sekta ya afya, ili kiu yenu ya kuleta mabadiliko katika ujenzi wa zahanati na vituo vya afya. Na hili Mheshimiwa Mbunge atakuja kusema hapa, ili mwisho wa siku mkatupatie kura za kutosha, ili katika upande wa afya tukawasaidia kuwaletea maendeleo hasa ujenzi wa vituo vya afya.